Tarehe 27 mwezi wa 7 2024 ilikuwa ni siku ya kumchagua mwenezi wa wilaya ya Ilemela kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwako wewe ulikuwa unaiwazaje kabla ya kuzungumzia kwanza huu ushindi?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu naitwa Faida Paul Bituro, ni katibu wa siasa na uenezi wilaya Ilemela ambaye nimepatikana leo. Na awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuniwezesha kupata nafasi hii nyeti. Ndugu mwandishi wa habari, nafasi hii ilikuwa ni ngumu kwa sababu ushindani ulikuwa ni mkubwa sana. Na ushindi wa kura 52 kwa 49 inaonyesha kwamba ulikuwa ni ushindi mgumu. Lakini nataka nikuthibitishie, hata wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya Ilemela wamedhihirisha kwamba wanao uwezo wa kuchakata jambo na likawa. Kwa hiyo niwashukuru wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya kwa kuniwezesha kushinda na kupata fursa hii, lakini kubwa zaidi niwashukuru wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya Ilemela na wajumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Mwanza kwa kurejesha jina langu. Ndugu mwandishi wa habari, kumbuka wagombea walikuwa ni takriban 33, lakini waliorejesha fomu walikuwa watu 30. Kwa hivyo vikao kuchakata na kurudi majina matano, maanake nao wanastahili pongezi. Kubwa zaidi kazi. Ndugu mwandishi wa habari, unafahamu Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Kwa mwaka wa fedha uliopita Mheshimiwa Rais ameleta zaidi ya bilioni 60 wilaya Ilemela. Kila maeneo, kata 19 ukienda kila sehemu vumbi linatimka. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutangaza kazi nzuri zinazofanywa na Mheshimiwa Rais, lakini tutangaze kazi nzuri zinazofanywa na madiwani wetu pamoja na wenyeviti wa serikali za mitaa. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, tutafanya kazi na imani mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Bila shaka mitaa yote ya Ilemela 171 itaenda Chama cha Mapinduzi. Na bila shaka uchaguzi wa mwakani Chama cha Mapinduzi kitaongoza kata zote 19 na jimbo tutachukua, na Mheshimiwa Rais tutampa zawadi ya kula nyingi sana ya yale ambayo ametufanyia katika wilaya yetu ya Ilemela. Kwa hiyo kwa leo nikomee hapa, lakini sasa kazi iendelee.
Asamani mheshimiwa, tumekuona umepata hii nafasi waliokuwa wanaitaka wengi. Una jambo gani sasa la kuambia wenzako ambao tunatumiaga kwamba kura zimepelea? Hapo ni kisiasa, lakini ukweli ni kwamba wameshindwa.
Kwanza niwapongeze kwa kushiriki uchaguzi, lakini kubwa zaidi kama unavyofahamu ndugu mwandishi wa habari, nafasi ilikuwa ni moja na tulikuwa watano, nimepatikana mimi. Kwa hiyo naomba niwatie moyo. Chama chetu kina chaguzi nyingi. Muda wote unaweza kutokea uchaguzi. Lakini uchaguzi wa mwakani uchaguzi wa mwaka huu tuna serikali za mitaa. Uchaguzi wa mwakani tuna madiwani, mbunge na rais. Na uchaguzi wa mwaka 2027 tuna uchaguzi ndani ya chama. Kwa hiyo chaguzi zote hizi kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi anayekidhi vigezo anaruhusiwa kugombea. Kwa hivyo naomba niwatie moyo, ni watu wema, ni watu wazuri, na kama ulivyomsikia mwenyekiti wa chama amesema tutaendelea zaidi kuwatumia kwenye shughuli mbalimbali za chama, na kubwa zaidi tutawatumia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utaanza hivi karibuni.
Ndugu mwenezi, mwanamke kushika nafasi ya kugombea uenezi, kwako wewe kama mwenezi sasa imekutia chachu gani? Yule madamu aliye kuwemo kwenye miongoni ya wale watu waliokuwa wanagombea.
Walikuwa wanawake wawili. Chama cha Mapinduzi kama unavyofahamu kina jumuiya takriban tatu. Kina jumuiya ya wanawake, vijana na wazazi. Bila shaka mmeona mwaka huu uchaguzi huu chama kimetupa nafasi vijana. Na tulikuwa vijana takribani wanne na mwanamke mmoja ambaye yuko kwenye kundi la jumuiya ya wanawake. Lakini Chama cha Mapinduzi pia kinawapa kipaumbele wanawake. Na ndio maana mmeona waligombea wanawake wawili kati ya 33 na vikao vya chama vimewarejesha wote. Kwa hivyo mnaweza mkaona jinsi gani ambavyo Chama cha Mapinduzi kinatenda haki. Na niseme tu, naomba nitumie fursa hii niwaalike watu ambao wanatamani kujiunga na Chama cha Mapinduzi, wanawake ambao wanatamani kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Fursa sasa ipo wazi, waje kwa wingi, kwa sababu ndugu mwandishi wa habari, Afrika yote hakuna chama bora kama CCM. Duniani nafikiri tunaweza tukashika nafasi ya pili ama ya tatu. Na nafikiri mnalifahamu hilo. Kwa hivyo niwaombe sana wananchi wote ambao wana mapenzi mema na chama chetu wajiunge, wasisemee kazi za chama nje. Tuje tuliendeleze gurudumu la maendeleo la nchi yetu. Asante sana mwandishi wa habari.
Samani, nikuulize swali la mwisho ambalo kama mwenezi unapaswa utuambie, zingine zote zilikuwa ni mbwembwe.
Ni kitu gani ambacho wewe kama mwenezi unakuja nacho sasa ukiachana na mtangulizi wako?
Bujepa, majukumu ya mwenezi yanajulikana. Ukisoma ibara ya 84 ya katiba ya CCM toleo la mwaka 2022, majukumu yote pale yameelezwa, yako sita.
Inasemaje? Jukumu moja hapo.
Moja kati ya jukumu lile kubwa kabisa ni kuhakikisha mwenezi anasimamia, anafafanua siasa, itikadi na sera za CCM. Lakini Bujepa, jingine ni kufuatilia utekelezaji wa sera za CCM pamoja na ilani ya uchaguzi. Kubwa zaidi ni ilani za uchaguzi. Pamoja na hilo Bujepa, wewe ni mwandishi wa habari, Chama cha Mapinduzi hakijawasahau. Idara ya uenezi inatakiwa ifanye mahusiano na waandishi wa habari ili waandishi wa habari watangaze kazi zinazofanywa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Bujepa, rafiki yangu, karibu sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Bahati nzuri ni rafiki yangu, tutapeana ushirikiano na popote pale ambapo mwenezi ataenda kueleza, kutangaza ama kufanya matamasha mbalimbali ama kuwafundisha makada misingi ya kujua Chama cha Mapinduzi, tutaambatana wote. Asante sana Bujepa.
Asante sana.
Ubarikiwe.